Naam, ni siku ya tano ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga, na leo yupo katika wilaya Muheza, na jambo kubwa kabisa ni tukio ambalo linamhusu mtoto ama mwanafunzi wa kidato cha pili Ester Barua kupishwa katika kiti cha rais. So jambo dogo, na ni kwa kuwa tu alitoa hotuba nzito sana msichana huyu kuhusu nini ambacho kinatekelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake hiki cha miaka 4 madarakani katika serikali ya awamu ya sita.
My name is Esther George Barua, a Form 2 student at Magila Secondary School. This is a public school, not a private school. I want to make it clear. I would like to be grateful to you, for you have done wonders into this republic. You have started several projects that have got positive impact. Allow me to mention few, please. The SGR, the 7-gauge railway project was launched in August 2024.
Na katika hotuba ama ngonjera ya mtoto huyu ni kuhusiana na miradi mikubwa ambayo imetekelezwa sambamba na kumalizika kwa mradi wa
That's about 541 kilometers from Dar es Salaam to Dodoma.
treni endayo kasi kwa maana SGR, lakini vile vile mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere pale Rufiji, lakini pia miradi mingine kadha wa kadha ikiwemo Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, mradi huu wa kutengeneza vijana kuwa vizuri katika kilimo, ufugaji na vitu kama hivyo.
The project cost is for about 3.1 billion. The main aim of this project is to boost local and regional trade and also to facilitate connections from other countries like Burundi and Democratic Republic of Congo. We also hope that one day the SGR will be connected to Tanga.
Lakini pia shule kadhaa zaidi ya shule 26 zimejengwa nchi nzima, shule za kisayansi, lakini pia scholarship kwa wanafunzi kuanzia ngazi ya astashahada, yani diploma.
The second important project is the Julius Nyerere Hydropower Project. This project has increased the country's electricity supply and reducing shortages by over 85%.
Lakini vile vile amepunguza vifo vya watoto katika umri mdogo, lakini pia vifo vya wamama kuhusiana na uzazi.
It has also emancipated environmental destruction through promotion of clean energy. In health sector, Your Excellency, we all know that in February this year, you received the Global Goalkeeper Awards from Gates Foundation, recognizing us Tanzania's remarkable progress in maternal newborn child nutrition and health.
Lakini pia katika ngazi ya afya hapo hapo, Rais Samia Suluhu Hassan amejenga zahanati nyingi, vituo vya afya vya kutosha ambavyo vimefanya uboreshaji wa huduma za afya nchini Tanzania. Lakini pia CHW kama unakumbuka, huduma za afya ngazi ya jamii wamepewa nguvu wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
In health infrastructure, you have allocated 6.3 billion for procuring medical equipment to establish neonatal intensive units.
Yote yamefanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Jambo hili ndilo ambalo limemfanya Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kitini na kumwachia mwanafunzi huyu Ester Barua kiti chake, kiti cha rais, kiti cha enzi kabisa.
You have also appointed Dr. Nabi to be your health advisor. This underscores your commitment to an advanced health leader. In education sector, several projects have been initiated in the education sector.
Hebu msikilize hapa kidogo
Allow me to mention few. The expansion of young girls' education. You have constructed 26 schools across several regions here in Tanzania, whereby in each school, the project has cost for about 3 billion till now.
mwanadada huyu anavyomwagika.
Us young women, improving quality and reducing gender disparity.
Da, goosebump, goosebump, vipele vya hisia vinatoka kabisa juu ya kitendo hiki cha kishujaa alichokifanya mwanadada huyu.
The second important project is education, education.
Na kikubwa sio tu kukariri, lakini kukariri mambo muhimu, figures, miradi kwa uhalisia, tena katika lugha ya Kiingereza, katika shule ambayo sio shule
Madam President, you have concluded for further the educational policy, whereby the free education policy for the past 4 years.
ya watu binafsi, ni shule ya serikali.
We have 3 billion.
Jambo kubwa sana, jambo la kupongeza.
Third project is the early child education.
Kongole Ester Barua.
You have advocated this through preparing children academic success at all levels. We really appreciate other initiatives in education improvement like the Samia Scholarship, Samia Health Specialization Program, and etc. In sports, Madam President, you have constructed the Samia Suluhu Hassan Stadium in Arusha that cost for about $112 million. The stadium's capacity is 30,000 people, and this project is expected to be concluded in 2026. In agricultural transformation, we really appreciate the Building Better Tomorrow program, the BBT project, which major aim is to transform us, Tanzania, into the leading food producers by 2030. All these projects underscores your commitment to advance Tanzania's infrastructure, economy, and regional integration. So with those few remarks, Your Excellency, we are very delighted having you as the President. In fact, you have distracted the negative perception Towards women in leadership. Through your commitment, your hard working, your achievement, and above all, your kind-heartedness. This has made all the girls in Tanzania consider you as their role model, including myself. I really wish to be in your position one day. Finally, I'm very proud and very honored to say that you are worthy to continue leading us Tanzanians in the next 5 years because you are our special gift from Almighty God. You are welcome at Muheza anytime, any hour, any day you wish to come. Thank you everyone for listening. Thank you, Your Excellency, Madam President, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naomba kwanza tuwapigie makofi mengi sana sana ya kutosha, ya kutosha sana vijana hawa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Haya, tunaomba tupite hapa. Twende. Mheshimiwa Rais, kwa kweli